Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, tumepata nafasi ya kupiga story na mama yetu, Mama Love Kungwi, mama mwenye maneno yake mjini, mama mwenye ufundi wake, mama Kungwi ambaye anafunda watu wote. Jamani, mimi mwenyewe ikitokea inshallah nimepata huyo mwenza, Mama Love ndo atakaye kuwa kungwi wangu. Asikwambie mtu bwana, mamangu katika vitu vyote ambavyo napata nafasi ya kuvizungumza, vingi anavyovizungumza vinakuwa vinatufundisha. Niko naye hapa, tutazungumza naye, tutapata kufahamu vingi, lakini pia vile ambavyo watu vijui tutavijua. Alafu pia kuna yale ambayo yanayoendelea. Ana jicho lake pia na yeye. Ukumbuke bwana Malkia Karen ameposti kwenye Instagram account yake akasema bwana mwanaume amewahi kumpiga. Nyie mwanaume anakupiga bado unang'ang'ania? Sijui. Niko na Mama Love hapa atazungumza kwa upande wake, labda yeye kalionaje. Lakini pia za ndani kabisa inasemekana Ankoti anaoa siku sio nyingi. Mama angu pia naye atazungumza la kwake, japokuwa maneno ya waja ni mengi. Allahu akbar. Niko na Mama Love, mimi ni Swaleni, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mama, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hii nguo unauza eh? Maana umependeza, umedamshi shoga yangu dash dash fulani hivi.
Ukiona nguo nimevaa basi ujue nauza.
Okay. Kwa unafanyia kama matangazo.
Nauza, ninavaa mara moja alafu nauza.
Okay. Au unakuwa unaziagizishia, yaani zikija tu wewe ukishavaa alafu haikaendi.
Inakuwa nguo ambayo nimekusudia kuvaa sehemu, kwa sababu mimi mara nyingi nakuwa kwenye masherehe, watu wananiita pengine sherehe ya nyumbani, lakini ndo nivae kitu classic, napenda hiyo.
Kipya alafu lazima kiwe kipya. Hivi kwani lazima ukienda kwenye sherehe lazima uvae nguo mpya?
Kwa mimi nilivyojiwekea, kuna wengine wanarudia, lakini mimi si mara nyingi kurudia nguo.
Ndio pale watoto wako sasa tunatamani zile nguo tunazoziona unaziposti, twaja ndani tunakuta kweupe, hakuna hata moja, zote ushapiga bei.
Ndio inakuwa sio riziki.
Si nzuri bwana.
Sio riziki.
Si nzuri lakini.
Lakini hizi nyingine huwa kama kuna mtoto ambaye hana baba, hana mama, naweza nikaivaa sasa hivi na najua anaolewa, nikampa.
Mashallah, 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 jazakallahu khair, hongera mama.
Mwenzangu, kuna vitu lazima uvifikirie vingine kwa baadaye.
Ni kweli. Mama, nataka nikuulize kitu. Hivi kwenye ndoa yako ulishawahi kupigwa na mwanaume?
Mimi nilishawahi kupigwa. Unajua kuna ile mtu akipata mwanamke mwingine wa nje anakuona wewe si mali kitu, maneno ya zamani, kama juisi ya bamia. Kwa hiyo pale ndio anataka kama vile anahisi kama wewe hufai. Kwa hiyo ipo ile anakupiga kwa ghadhabu ya kuwa hakupendi tena, hakutaki tena, inakuwa hivyo.
Kwa wengi wao wanakuwa hawakupendi ndio maana wanakupiga.
Unajua mtu kama anakupenda hawezi kunyanyua mkono wake wewe akakupiga, kwa sababu mwanamume karuhusiwa kupiga kwa kanga, kupiga kwa dhahabu, kupiga kwa magari, karuhusiwa hivyo. Lakini hajaruhusiwa kupiga kwa mkono wake au kukupiga kitandani, kakupiga mapigo ya kitandani.
Lakini si kupiga kwa mkono. Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, kwenye kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia akaunti ya Instagram ya Malkia Karen, nataka nikusomee huu waraka ambao aliuandika, alafu wewe kama mzazi uzungumze jambo. Maana jambo limekuwa kubwa. Ameandika hivi: imagine mwanaume anampiga mwanamke namna hii kisa mapenzi, tena mwanamke asiyejua ugomvi wala kupigana, na nimepigwa usiku nikiwa helpless, kwa maana hana msaada, sina nguvu wala hakukuwa na mtu mwingine yoyote wa kunitetea. Hivi ndivyo baba wa watoto wangu ameamua kunifanyia. Naumwa kichwa mwili mzima, nimegongwa zaidi ya mara 6 ukutani.
Kwanza nimpe pole Malkia Karen. Kwa kweli Gardner alikuwa kama ndugu yangu. Na hichi kinachotokea nakumbuka, je, baba yake angekuwa yuko hai ingekuwaje leo? Huyu mwanamume si angelala ndani? Kusema kweli wanaume sijui wana matatizo gani. Mbona sisi wanawake hatuwapigi wanaume? Yaani ukute mwanamke anapiga mwanamume, kitu cha ajabu sana. Na sijui kitu gani kinachosababisha mpaka mwanamume ananyanyua mkono wake anampiga mwanamke. Mimi nahisi kuna kuwa na viashiria fulani mwanamume ukiwa naye unajua kama huyu atakuwa mpigaji kwangu. Ukiona mwanamume ana viashiria fulani vya upigaji, Toka mwanzo wa kuwa haja kuoa, basi bora umkatae kabisa, kwa sababu huko unakokwenda angemweka chongo pale, huwezi kujua hicho kichwa alichombamiza
Kampiga na kiasi gani kamaliza.
kaumia kiasi gani, huwezi kujua. Anaweza akavilia damu ndani ya kichwa, Mungu apishie mbali. Vitu vyovyote vibaya vinaweza vikampata. Wanaume huwa hawafikiri wanavyofanya jambo, mara nyingi wanaziendekeza zile hasira zao, na daima mwanamume kaumbiwa hasira za kupuuzia, hajaumbwa na hasira zile za kusema apige.
Mpige
Kama yeye mwanamume, kwa nini asende kupigana na mwanamume mwenziwe?
siende ulingoni akamalizie hasira zake.
Sasa hivi mabondia wapo, ndio wangeenda wakapigana huko, lakini unapiga mwanamke ukitegemea kitu gani? Yeye atakupiga atakurudishia nini? Kwa sababu ngumi za kike tunazijua.
Ana uwezo gani wa kumrudishia?
Ngumi za kike mara kaanguka chini, kalala chali, yani hivyo kakuvamia, hakuna kakufinya, labda akutafune kukata sikio. Ndio sisi wanawake, hakuna cha zaidi.
Hana kingine. Sawa sawa.
Ukijiona mwanamme huwezi kukaa na mwanamke, bora mwambie mama, mi siwezi, lakini sio kumpiga. Na serikali bwana, mi nadhani wanaona hivi vitu na hakuna anayepuuzia, lakini wanapokwenda kule baadaye, sisi wanawake wenyewe tuna huruma. Unakwenda unasema, oh, baba watoto wangu muone, namuonea huruma, anarudishwa. Kwa hiyo hivi vitu vinazidi kuendelea, na yeye angekuwa na msimamo, yeye mwanamke awe na msimamo wa kuwa mimi kanipiga, polisi sipo, mbona hajaenda kushtaki, hajaenda kuripoti?
Pengine
Na sasa mitandaoni ndio kwenye sheria, sheria ziko polisi. Angekwenda polisi, kanipiga, anapiga polisi, sipo ile 911 sijui, unapiga simu polisi, unaelezea nimetokewa na hili na hili. Angefuatwa, angechotwa dakika 2, angekwenda kwenye debe huko.
Na mambo yakaisha. Labda anaogopa kwa sababu ni mzazi mwenzie mama.
Ndio kuweka uzazi mwenzio na mwili wako.
Mbele.
Sasa akija kupata kilema, watoto nani atalea? Na kazaa naye watoto wangapi?
Akimtoa sauti wawili.
Wawili. Mara huu
Si anayo leo kwanza na huyu wa pili.
kumbe alizaa wa kwanza kazaa na wa pili. Basi si madogo. Kwa hiyo alivyozaa wa kwanza hakuwahi kumpiga, basi alikuwa ndo kazi yake. Lakini kuna wanawake wengine wanapenda kupigwa mwanangu.
Wewe usiniambie wamekuwa Wakuria.
Kuna wanawake hawaoni raha mpaka wapigwe hivyo.
Wewe usiniambie. Usiniambie kwa wenyewe wanasema love language yao mpaka umpige.
Kweli. Mpige ndo anaona raha yani. Akipigwa alafu akibembelezwa akapelekwa kwa sonara kafuliwa pete, ndo analipwa malipo yake. Ndio wale unawakuta wanapewa marenji, kumbe wanakung'utwa vizuri sana.
Kumbe hayo ya pogo. Ila mama, nataka nikuulize kitu. Malkia Karen kuleta hili swala la mchumba wake kwa sababu unajua amemvalisha pete huyo.
Ala.
Kuleta mtandaoni. Kuna namna kidogo kama halijakaa sawa. Wangekaa kifamilia wakalizungumza.
Sasa mambo ya siku hizi lazima watu wapeleke mitandaoni, si watoto si watu wazima wote. Sasa hivi kila kitu, yani ukilala asubuhi ukiamka umeuta vibaya, basi unalieka mtandaoni, yani unaona kama faraja fulani. Zamani tulikuwa watu tukimhadithia mtu maalum tu, unajua huyu anaweza kuficha siri yangu au akaniambia maneno mazuri ambayo yakanipoza. Lakini leo mtandao ndio imekuwa kila kitu.
Mtandao ndio sehemu ya kupeleka siri yako.
Siri ukaipeleka mtandaoni ndio unapata wahukumu wa haki, majaji, wanasheria huko, kila kitu unakipata huko. Kwa hiyo madokta wapo huko, yani kule kuna kila kitu. Kwa hiyo unachokisema huyu kapokea, huyu kapokea, wewe sasa ndo unapata faraja. Lakini mfano mtu unaposwa mpaka unavalishwa pete, familia yako si inajua. Sasa kwa nini vile vitu ambavyo vinatokea usivipeleke katika family, ukaenda ukaviacha mtandaoni?
Tena pete kavalishwa hadharani, kavalishwa jimu, ana nywele zake tano kaza kwangu ulizozisuka.
Aka kumbe alivalishwa pete jimu,
Kavalishwa pete jimu, Na ndoa tulikuwa tunaisubiri eti kavalishwa pete.
si madogo. Sasa pete hiyo ndoa bado tayari kishapata kipigo.
Zaidi ya kimoja pengine.
Inawezekana kuwa hata vitatu kapata. Haya, wewe mtu umevalishwa pete jimu, haya kurudi kwenda na kurudi mara kengende tayari ngumi hizo.
Mwisho wa siku hicho kidole cha pete chenyewe kivunjike.
Hamna kitu.
Ashi.
Wanaume wa siku hizi bwana mtihani, lakini tunaweza tukasema wanaume mtihani na sisi wanawake pia. Usikute naye kamjibu jeuri, maana wanaume hawataki kujibiwa jeuri. Wanaume
Hawataki kabisa.
jeuri, mwanamume hataki jeuri kabisa. Hataki. Ukimjibu tu ndo hapo hapo kosa lako kubwa. Wanaume wanapenda akikwambia kitu wewe unyamaze kimya au itikie sawa Sawa basi nisamehe, basi nimekosea, basi si yamekwisha hivyo. Lakini yeye kasema na wewe umesema, ndio unakuta ba!
Mbanzi wa uso.
Ya, tena kibao cha heko kitamaki, mdomo umekwenda upande, alama za uso hizi zimekuenea.
Unajua unatokaje uso? Uso umevimba utasema umeiba nyama umeficha kwenye shavu.
Kama kapu ya makaa uso unavyokuwa. Mtihani. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie watoto wetu.
Mtihani mkubwa.
Kwa kweli mi nadhani kuchagua mwanamme, yani mtu ufanye uchambuzi mapema wa anayetaka kukuoa. Nahisi, lakini pia kufanya sala muhimu. Unajua sala zinasaidia kumtambua mwema na mbaya. Hata sisi dini yetu ya Kiislamu, kabla hujaolewa na kuoa, kuna sala maalum unasali istikhara. Kwa hiyo unasali ili kuomba upate ufumbuzi wa hilo jambo ambalo litakuwa. Naye Mwenyezi Mungu atampa lenye kheri na yeye.
Lakini kama ingetokea ukapewa nafasi ya kumpa ushauri kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi, unaweza ukamwambia nini? Aendelee na ndoa ama aishie kati?
Kusema kweli nimwambie asiendelee na ndoa na hajaolewa. Kwani kaolewa?
Sikavishwa pete? Yaani kwamba akubali kuolewa ama akatae?
Kuvalishwa pete sio kuolewa. Sasa hapo ana hiari yake. Kukubali au kukataa ni yeye mwenyewe. Unaweza mtu ukamshauri akaona umemshauri vibaya, unajua? Mtu hashauriki kwenye swala hilo la mapenzi.
La mapenzi nayo.
Kwa hiyo namwachia mwenyewe. Aweza akae, hataki aondoke.
Sawa sawa. Na wewe ilivyotokea ulivyopigwa ulibaki au ulirudi nyumbani shoga yangu?
Mwanangu sitaki kuyahadithia maana yashapita.
Kidogo.
Nilipigwa, nilibamizwa ukutani.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Jicho hili sehemu hii yote iliharibika sana sana.
Du.
Yaani unajua mi ndo maana nasema mawifi na wakwe wana asilimia kubwa ya kuchochea ndoa za watu.
Ya kuchochea ndoa za watu kuvunjika.
Mawifi walikuwa washawishi fulani, walitiatia vineno fulani, oh, akituma video anamsema mama, anamsema hivi. Basi yule bwana alikuja kwa jazba, ndo awe acha, sitaki hata kuikumbuka kwa sababu nishasahau, ya kale hayanuki.
Ya kale hayanuki, eh? Kumbe. Ila ulipata majeraha.
Nilipata majeraha.
Ulitamani kuondoka nyumbani?
Sikutamani kuondoka kwa sababu nilikuwa bado sijajikamilisha.
Okay.
Lakini ilivyofika wakati ambao nimeona mwafaka, nishapata nayo kodi ya kukodi nyumba, nikasema baba Jeni, bye bye.
Na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho kukupiga, ama ilikuwa ni tabia yake?
Hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho
Wanawake wanasema mwanaume ambaye ana uwezo wa kukupiga anakuwa ni tabia yake.
kupiga. Ana uwezo wa kukupiga mara nyingi sana. Mwanamume ambaye anaweza kukunyanyulia mkono kwa mara moja, basi ana uwezo kukunyanyulia mkono mara 11.
Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa ikitokea sasa mimi binti yako nimepigika hapa ghafla tu shwa shwa, wewe kama mama unasimama upande gani? Upande wangu au unasimama upande?
Sisimami upande wa mtu yoyote. Naangalia nani mwenye kosa. Linaweza kuwa kosa ambalo wewe umelifanya pengine kubwa zaidi. Linawezekana pia umefanya kosa kubwa zaidi, basi lile kosa likapelekea kuwa yeye apate kukushtua kama usifanye tena. Wengine unapigwa kwa kushtuliwa, yani sio kama mtu anakusudia kukupiga. Mwingine anakupiga kwa mahaba, yani kama vile usifanye kitu fulani, lakini sio ya kukuumiza.
Usiendelee.
Iko ile unaweza ukampiga mgongoni pa, yani kofi la kawaida lakini sio ile mpaka unamtoa alama mtoto wa watu.
Kibao kimoja.
Kwa hiyo unataka asipate bwana mwingine
Oh, umeiona hii ya Malkia Karen? Mpaka alama mwilini mama.
Kavurugwa vurugwa. Basi huyo alikuwa kavamiwa na simba. Haiwezekani kuwa binadamu mwenzio akupiga namna hiyo kama kavamiwa na chui kweli.
Kampiga kavuruga vuruga, yani ukimtazama humu kwenye mwili humu, mgongo, mikono, miguu, ana alama alama. Si unajua yule kidogo ana kirangi cha chocolate.
Basi itakuwa alichukua mkanda akamchapia.
Kwa kuna namna rangi nyeusi zimebaki.
Mwanamme una hasira gani? Haya, angalia na wewe umezaa naye huyo mwanamke. Haya, kama tudini tudani. Yaani unachokifanya kwa mwanamke ambaye umezaa naye kinakurudia kizima kizima. Usitegemee hicho kitu, kwa sababu wale watoto umezaa nao ni damu yako. Kwa hiyo vile vitu vinajirudia. Umempiga mama yao na wao watoto wanakwenda kupigwa na wengine.
Sawa sawa.
Ndio inavyokuwa. Mungu atustiri.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Sawa bwana, mimi nikutoe huko. Nataka nikulete.